Penzi la Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady limefikia tamati siku ya Valentine Day tarehe 14 mwezi wa pili 2018 baada ya Zari the Boss Lady kuweka wazi katika mtandao wake wa Instagram kwamba ameachana rasmi na Diamond Platnumz baada ya kuposti ua jeusi na kuandika maneno yaliyokuwa yakiumiza, maneno machungu, pia kusema kwamba kutokana na mambo ambayo Diamond Platnumz alikuwa anayafanya wazi wazi yaliyokuwa yakionekana kuumiza na kuumiza moyo wake sana, ameamua kuachana naye. Lakini wana isimu, watu wa fasihi hawakuwa mbali. Wao wametoa mashairi yao wakiandika, wakionyesha machungu yao kwenye mapenzi, hasa kama yanavyoonekana wamesimama upande wa Zari the Boss Lady, na wanasema kwamba penzi limeisha hamu wala halina faida, kila siku kuna zamu laniletea mazida, zamu ya kunihujumu, Mungu yeye ndo shuhuda, heri lipotelee mbali lisijeleta ajali, laniletea ukungu, mbele naona giza, moyo wajaa uchungu, furaha waipoteza, nimemwachia Mungu yeye atayapunguza, heri lipotelee mbali lisijeleta ajali, mambo mengi wayachonga wala hayana maana, unaniona mjinga tena sasa wanikana, hadharani wanipanga huku ukinitukana, heri lipotelee mbali lisijeleta ajali. Haya ni mashairi yaliyoandikwa na wataalamu wa fasihi wanaoandika kuonyesha uchungu wa mapenzi, na bora wanasema kabisa bora bora lipotelee mbali, wakionyesha jinsi Zari alivyokubali na kusema kwamba liishie hapo kwenye Valentine Day. Ikumbuke kwenye penzi la Zari mambo mengi yalionekana. Kuna mambo yalikuwa yamebeba nguvu kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, kwa mfano Hamisa Mobetto, klipu fulani ilionekana ya Wema Sepetu na Diamond na mengine madogo madogo ambayo yalijitokeza. Hivyo basi Zari kafika sehemu kwamba ameshindwa kuvumilia na kulivunja kabisa siku ya Valentine Day na kusema kabisa kwamba leo leo ni mwisho. Kumbuka kusubscribe, kucomment na kushare ujumbe huu. Bye, goodbye.